Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amewataka wachimbaji wazawa wanaopewa dhamana ya kuchimba madini ya makaa mawe katika mradi wa Mchuchuma uliopo Ludewa mkoani Njombe kuhakikisha wanafanya kazi hiyo kwa weledi na uadilifu ili kila kitalu kiweze kuzalisha tani 30,000 kwa mwezi, na endapo watashindwa, serikali ipo tayari kuwapa wawekezaji wengine watakaoendana na kasi ya uchimbaji. Dr. Ashatu Kijaji amesema hayo Dar es Salaam wakati akishuhudia utiaji saini wa mkataba wa uchimbaji wa makaa ya mawe unaotaraji kuanza hivi karibuni katika machimbo ya Mchuchuma yaliyopo Ludewa mkoani Njombe. Aidha, Dr. Kijaji amelitaka Shirika la Maendeleo la Taifa NDC kupitia mwenyekiti wake wa bodi kukamilisha zoezi la ulipaji fidia kwa wakati uliopangwa, kwani tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa zaidi ya shilingi bilioni 15.4 na kwamba fedha hizo zilipwe kwa wale waliopisha mradi huo.
Usimamizi, usimamizi, usimamizi ni wa hali ya juu unaohitajika. Yes, tunaomba uadilifu. Tumesema tani 30,000. Haya ni madini yanayobebwa kwa malori, ni rahisi kujua amezalisha kiasi gani, na kwa uhitaji wa makaa ya mawe ulioko duniani, kwa uhitaji wa makaa ya mawe ulioko ndani ya nchi, nina uhakika tutachimba zaidi ya tani 30,000 kwa mwezi. Tunao uwezo. Usipojua kinachochimbwa au ukijua kinachochimbwa afu hujui kinakokwenda, pia umepigwa. Twendeni tukatengeneze ajira za watoto wa Kitanzania. Naomba sasa mwenyekiti wa bodi na shirika letu la NDC, ndugu zetu hawa wawekezaji wazawa tumewasainisha mikataba leo na mmesema mnaanza kwenda kulipa fidia tarehe 15 mpaka 24. Naomba ifanyike hivyo, hakikishe wanalipwa wale wananchi tu wenye maeneo yao ambayo wametoa maeneo yao kwa ajili ya ufanyaji kazi huu.
Na kaimu mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC ambaye pia ni kamishna madini Tanzania Dr. Abrahman Mwanga amesema mkataba wa uchimbaji wa makaa ya mawe unaonyesha ni kwa namna gani serikali ilivyodhamiria kuwawezesha wananchi wazawa katika shughuli za uchimbaji bila kutegemea makampuni ya kigeni.
Tuna haja vile vile ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuchagua wewe. Tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona Watanzania wanashiriki kwenye uchumi wao ipasavyo. Tumezoea kusaini mikataba na watu weupe, lakini hapa tunasaini leo sisi wenyewe, mali ya kwetu, mikataba ya kwetu, na tukishindwa hatuna exit. Tukishindwa tunasuluhishana ndani ya nchi yetu kwa sheria zetu. Sasa hapa kuna picha ambayo Mheshimiwa Waziri, na sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie, ambao utaiacha ndani ya nchi yetu, kwamba tunatengeneza wawekezaji ambao watatoka ndani ya mipaka ya nchi yetu kwa kuwa na confidence ya kwenda kuwekeza. Kwa mikataba ambayo wamesaini hapa ni alama ya kuonyesha commitment ya wao kwamba wako tayari kwenda kuchimba na kutengeneza fedha kwa ajili ya kuendesha biashara zao, lakini na serikali vile vile tuweze kupata fedha hizo kutokana na rasilimali zetu. Na uhakika fedha zitakazopatikana kutokana na miradi hii inayoenda kutekelezwa italeta furaha kwa wananchi na kwa serikali.
Kutengeneza ajira zisizopungua 2,000. Mheshimiwa Waziri, lakini hii pia inaenda kufungua fursa ya kuweza kutumia miundombinu na ile investment ambayo serikali imeshaweka kwenye eneo hili, na wananchi wa kule wamekuwa wanasubiri miradi kwa muda mrefu, na sasa hivi walau wataanza kuona malori yanapita nao wananufaika na hii rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kwenye lile eneo. Tunafahamu kwamba makaa ya mawe yanahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi.
Akizungumza kwa niaba ya makampuni matano yaliyopata zabuni ya uchimbaji wa madini hayo, Ndaisaba George amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa wazawa kuwekeza katika sekta madini nchini.
Kwa niaba ya makampuni yote matano ambayo leo yamesaini mkataba, naomba utufikishie salamu hizi na shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunatambua mchango wake, dhamira yake tunaifahamu, na sisi tunaahidi mbele yako Mheshimiwa Waziri kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa kwa haraka na kwa muda uliokusudiwa, ya kwenda kuwekeza, kuchimba makaa ya mawe, kuyauza na kuhakikisha kwamba kile kinachopatikana.
Kinakwenda kunufaisha Watanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.